Pikipiki hizi zisiende kuwachonganisha na wananchi wetu, kwa sababu pia unaweza mkafika mkaanza kutamba, mnanifanya nini kwanza mimi na pikipiki ya Mheshimiwa Rais? Ndiyo, lazima hili tuliseme, kwa sababu mimi niko vijijini naona. Kwa hiyo badala ya kwenda kutamba, nendeni kuwa marafiki na wakulima, nendeni kuwa marafiki na bwana shamba wengine wa makampuni, nendeni kuwa marafiki na viongozi wote wa umma ambao wako kule. Mshirikiane nao, msionyeshe kiburi, msionyeshe kwamba mimi mtanifanya nini, nendeni mkatende haki kwa wananchi wetu. Tunahitaji mapinduzi makubwa kwenye nchi yetu kwa upande wa kilimo. Mheshimiwa Rais ameweka zaidi ya bilioni 950. Ni fedha nyingi sana. Kwenye ruzuku zaidi ya bilioni 150 kwenye ruzuku mmeona. Kwa hiyo nendeni mkawafundishe wananchi namna nzuri ya matumizi ya mashamba yao. Leo hii alikuwa amelima tumbaku. Tumbaku ameshamaliza kuvuna. Aweke nini tena saa hizi? Ndio kazi ambayo mnaenda mkaifanya. Na niendelee kuomba tu mkurugenzi wa halmashauri. Kwa upande wa halmashauri pikipiki hizi 38 badala ya kwenda kuwahudumia wananchi, inaweza ikawa pia makopo ya kuweka ndani hayana mafuta. Hili lazima sasa tujifunge mkanda pia kuhakikisha pikipiki zinazunguka usiku, wakati mwingine mchana. Lakini ombi kwenu, leo sisi tuna kilimo cha tumbaku mnaona, lakini tuna walanguzi wa tumbaku wa kufa mtu. Wanazunguka na mabodaboda kubeba tumbaku zetu, wanazidi kuzipeleka kwenye halmashauri zetu jirani. Mapato yanakimbia, mapato yanaondoka, ambayo pia yatawasaidia kuweza kupata mafuta ya kuendeshea halmashauri yetu. Hakikisheni bwana shamba, unapokuwa kwenye eneo lako la kijiji au kwenye kata, watu wajue kuna kiongozi wa serikali yuko hapa ambao ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya na mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Hakikisheni mtu anapopita na furushi la tumbaku hajui anakoelekea, wewe wa kwanza kumuuliza unapeleka wapi na kwa kibali cha nani. Lazima watu wajue, lazima tudhibiti mapato ya halmashauri yetu, lazima tuifunge halmashauri yetu kupitia ninyi ambao mko kule. Tumsaidie mkurugenzi, tumsaidie mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia mtanisaidia na mimi. Halmashauri inapokusanya mapato, mimi mbunge ni sifa kwangu. Mheshimiwa Rais anajua kumbe halmashauri zinafanyaje. Sisi hatuna wafanyabiashara wengi, wala hatuna madini ya kusema kwamba tuna madini tutalingia. Ni kilimo ambapo mko ninyi hapa. Kwa hiyo mimi niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyofanya. Twendeni tukashikane bega kwa bega, na waamini mno mimi maafisa kilimo. Yaani mimi nasema tu kwa kweli na waamini mno, kwa sababu napita kule Ushetu ni ya kijani kuliko yani kuzidi miaka yote. Ni kazi ambayo umeifanya ninyi. Nenda Igwamanoni, nenda Sabasabini, nenda huko Nyankende, nenda Ulewe, nenda Ulowa, nenda sui kata zote, nenda Chona, Mapamba, kote ni kijani. Ni kazi ambayo umeifanya nyinyi bila kuwa na pikipiki. Wakati mwingine nilikuwa nakutana nyinyi mnatembea kwa miguu kwenda kuwaelimisha wakulima. Leo sasa mna pikipiki hizi hapa mpya, ni kugusa tu. Nendeni mkazitumie vizuri sasa. Kama ulikuwa unatumia kumuelimisha mkulima bila kuwa na pikipiki na anafanikiwa vizuri, na tunawauzia mpaka nchi jirani mahindi wanakuja kuchukua huku. Sasa tunapoenda kuwa na usafiri tunaenda kuongeza mara mbili au mara tatu zaidi. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza historia kwenye jimbo la Ushetu, historia ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunamhakikishia kwamba yuko mikono salama. Mimi niendelee kuwashukuru sana, lakini la mwisho, uimara na umakini wa kuendesha hizi pikipiki. Tusije tukaenda mtafaruku pia kwenye familia zetu. Unaondoka na pikipiki unasema unaenda kumhudumia mkulima, kumbe hata kwa mkulima haupo.
Mheshimiwa Mbunge na ndugu mkurugenzi, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa mapenzi mema na nchi yetu, hasa sisi wana Ushetu. Kama ulivyotangulia kusema, leo ni zoezi la uzinduzi wa kukabidhi pikipiki za maafisa ugani, pikipiki 38 ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Lakini lengo mahususi la Mheshimiwa Rais kuzitoa pikipiki hizi ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma bora kutoka kwa maafisa ugani wetu. Hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwapa maelekezo maafisa ugani kwamba pikipiki hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais ili waweze kuwahudumia wananchi na zifanye kwa malengo yale yaliyokusudiwa, ili kuhakikisha kwamba mkulima mmoja mmoja anaenda kupata elimu na kuwa sasa na wakulima wa kisasa tofauti na namna ilivyokuwa mwanzo. Na Mheshimiwa Rais ameona mbali. Maafisa ugani hawa wamepewa pikipiki, lakini watakuwa nazo kwa muda wa miaka miwili, huku tukiwafanyia assessment. Yule atakayeonekana amefanya kazi yake vizuri, pikipiki hizi zitakuwa za kwenu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo ukiitumia pikipiki hii vizuri kwa muda wa miaka miwili ikaonyesha tija Katika majukumu yako, pikipiki inakuwa ya kwako, sio jambo dogo. Na niwaombe sana, pikipiki hizi ukiziangalia zimekuja ziko furu, zina helmeti mbili. Hizi helmeti mbili tafasiri yake ni kwamba utaitumia wewe, lakini pia utatumia kumbeba mkulima yule ambaye unaenda kumwelimisha. Sio helmet ya pili tuone sijui umebeba abiria, utakuwa kinyume na utaratibu na maelekezo ya serikali. Mimi niwaombe sana maafisa ugani, nendeni mkazitumie pikipiki hizi kuongeza kipato kwa wakulima. Ni matumaini yangu sasa halmashauri ya Ushetu kwa ramani yake ilivyo, kila mkulima atafikiwa na afisa ugani. Nina uhakika tutapata mashamba darasa mengi kwenye vijiji vyetu, lakini pia hata mashamba darasa ya wakulima binafsi binafsi yawepo, kwa sababu sasa afisa ugani una uwezo wa kumtembelea mkulima mmoja baada ya mwingine.
Kiongozi wa kisiasa ukaongoza watu wenye njaa njaa, haiwezekani. Unatakiwa uongoze watu walioshiba chakula, watu waliokuwa na afya bora, lakini hii yote inatokana na nyinyi ambao mtaenda kufanya kazi hii. Kwa hiyo na mimi nataka niongezee tu kwa wenzangu kwamba jamani, kazi hii muende kuifanya kwa mara mbili zaidi. Kama mliweza kufanya kwamba kazi hapo nyuma watu wakapata chakula, tukawalisha na majirani zetu kupitia kazi ambayo mmezifanya nyinyi, mkiendesha kwa baskeli, mkienda kwa miguu. Sasa leo mna chombo cha usafiri ambacho mtafanya mara mbili zaidi. Kwa hiyo mimi niwasihi tu kwamba pikipiki hizi zimekuja, mfanye kazi kwa uadilifu na kwamba mazao yetu yaendelee kupanda zaidi, na ikiwezekana sasa pale mbeleni sasa na sisi Ushetu tuwe na viwanda vya kuchakata mazao haya ambayo tunazalisha ili uchumi wetu wa Ushetu uendelee kupanda zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Avelina Sabas, afisa kilimo kata ya Ukune. Awali ya yote napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea usafiri, maana tulikuwa tunateseka sana. Mfano mimi kata yangu ina vijiji 8. Namna ya kuihudumia ilikuwa ni changamoto sana, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, Mama Samia akatuona, na imani wakulima wangu wataendelea kufanya vizuri, tutawatembelea na uzalishaji utaongezeka.
Tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kutukumbuka sisi maafisa ugani. Tumehangaika sana kupata vitendea kazi, lakini leo tunaona mama ameupiga mwingi na huduma itaenda kusambaa vijijini. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wa halmashauri yetu, kuanzia mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge, pamoja na jopo lote la madiwani na mkurugenzi kwa kutuombea huduma kama hii ifike kwetu. Tumesikia halmashauri zingine wamepokea mapema, Ushetu tukajua sisi tumesahaulika. Lakini leo hayawi hayawi tumepata na sisi. Tumpigie makofi Mama Samia. Cha kuahidi kwa niaba ya maafisa ugani wote, sisi tunaenda shambani sasa. Tumecheleweshewa tu combat, maana tulijua tunaondoka hapa ni full magazine. Kwa hiyo usiku na mchana tutakuwa shambani na tunaamini mapato yatatokana na mazao mengi yatakayovunwa msimu huu. Kwa hiyo halmashauri yetu itazidi kuwa imara na imara kimapato. Tunashukuru sana na tunazidi kuomba basi tujaliwe katika mafuta na vitendea kazi vingine. Pikipiki ni kimojawapo na ndio kikubwa, lakini vipo na vingine vidogo vidogo. Tuna imani na serikali yetu, tuna imani na rais wetu, yote yatatekelezeka.